Wa shule za sekondari na msingi katika wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza wameandamana hadi kwenye ofisi za mkurugenzi wa halmashauri hiyo wakishinikiza serikali kulipa malimbikizo mbalimbali ya madai yao ambayo ni zaidi ya bilioni 1. Habari kamili na Esther Sumira.
Tukio hilo limetokea jana majira saa 2:30 asubuhi hadi saa 9:30 alasiri, ambapo walimu walifika ofisi za mkurugenzi kwa lengo la kutaka ufafanuzi wa hatima madeni wanayoidai serikali tangu mwaka 2010 mpaka sasa. Baadhi ya madeni hayo wanayoyadai ni pamoja na walimu 372 kutopandisha madaraja kwa mujibu wa bajeti ya mwaka 2014 2015, huku zaidi ya walimu 972 tayari wameshafikia ukomo wa madaraja na walitakiwa kupandishiwa mishahara, ambapo wengi wao wanatarajia kustaafu hivi karibuni. Hivyo serikali isiposhughulikia swala hilo, kila mwalimu atakuwa amepungukiwa kiinua mgongo cha shilingi milioni 21.
Ninaidai serikali milioni 13 za mapunjo. Mwaka huu tena nimepandishwa daraja. Nina barua kivuli, silipi. Nina mapunjo, nina malimbikizo ya mishahara, bado mshahara sipati mzuri, bado nina matibabu sijapewa, bado kuna uhamisho. Yaani tunalipwa kwa sura, kuna kuwaje? Wenye sura ambayo tunalipwaje?
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Vincent Bushaija alitoa agizo kwa mwenyekiti wa chama cha walimu Tanzania CWT tawi la Sengerema Ezekiel Nyangwasa kuwatangazia wanachama wake kutoka eneo hilo la halmashauri, kwani wamevunja sheria ya kuandamana bila kibali na badala yake wateue wawakilishi 10 watakaowasilisha malalamiko hayo. Lakini agizo hilo liligonga mwamba na hali ikawa kama hivi.
Kwani mkurugenzi kuongea na nyinyi ni dhambi?
Ndio mwajiri wetu, ndio mwajiri wetu.
Mkurugenzi kuongea na nyinyi sio dhambi.
Naye watu wote, sio habari ya watu 10. Watu 10 wanatoka wapi? Watu umetoka shule mbalimbali hapa. Sio habari za watu 10, watu 10 natoka wapi? Hadi hapa tuongee naye, ndio maana tumekuja.
Fomu zote zimejaa kule ndani utumishi. Unakwenda wewe umekuwa unageuka mwalimu unakuwa mhudumu kwenda kupekua kwenye maboksi. Leo tumekuja tuongee na mwajiri, tunatishiwa na polisi kwa utapigwa mabomu. Tuondoshwe. Maana yake nini?
Aidha, kutokana na msuguano huo baina ya serikali na walimu hao, muda mfupi askari polisi walifika eneo hilo kwa lengo la kuimarisha ulinzi.
Kile tendo cha kutoka kule na kuja mpaka hapa na kuja kujikusanya hapa tayari ni kitendo ni kinyume kabisa cha utaratibu wa sheria. Ni kama vile mmefanya maandamano hayana kibali. No. Mmefikaje hapa?
Sikiliza, namalizia kuongea.
Mmefikaje hapa? Basi tuache hilo. Hapa mmejikusanya kwa kibali cha nani?
Katibu wa chama hicho Lulumbika Francis aliwasihi wanachama wake kuteua wawakilishi 10 kwa lengo la kuongea na mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya, na endapo wasipofanyia kazi malalamiko hayo watarudi tena.
Ujumbe umefika. Ujumbe umefanya nini? Umefika. Hata tukiteua hao 10 wasipofanya kazi tutarudi.
Kutoka wilayani Sengerema, Esther Sumira, Azam News.